Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Usemi huu hunenwa pale panapotokea jambo lisilotarajiwa. Kukosekana kwa malisho kwa ajili ya mifugo kunaibua taswira mpya na mbaya zaidi kuwahi kutokea katika jamii hiyo, ambayo inapelekea mifugo kupoteza maisha kutokana na hali ya ukame, ambapo sasa wanaamua kubuni mbinu ya kuwapatia uji ndama baada ya mama zao kukosa maziwa ya kuwanyonyesha, huku ng'ombe wakubwa wakipatiwa pumba ili kuwanusuru na janga hilo.
Sasa hivi tunawalisha pumba, tunanunua zile pumba za mahindi tunakuja kuwalisha, na saa zingine unakuta kama hivi miti zilizootaota majani tunakwenda tunazikata tunawakatia wanakula. Tukiamka asubuhi, baadhi wanachemshiwa uji wanapewa, wengine wanapewa pumba hizo hizo tu, lakini ni kutokana na hali halisi. Unaweza ukakuta wengine hawawezi hata kutembea.
Sisi huku mifugo wengi sana wanateketea, wanakufa kwa ajili ya jua. Sisi tumenunua pumba, tunawalisha, lakini bado tu wanakufa hadi tunawaangalia tu, tunawanyanyua. Wengine ndio unakuta ng'ombe mwingine ana mimba.
Yani sisi wafugaji kiwango kikubwa yani cha kipato chetu ni kwa mifugo. Kwa hiyo mifugo wanapokufa sasa na sisi yani tunashuka kiuchumi. Kwa hiyo na maji ndio shida hivyo, nyasi hamna, mvua hamna.
Kwa kweli watu shambani hali ni mbaya, mazao hayo yamekufa kwa sababu ya jua kali sana na ukame, mazao hapo yashakufa tayari. Kwa hiyo tunawapa uji jioni na asubuhi, jioni na mchana na usiku, ndio kidogo naona kidogo wanapona.
Diwani wa kata ya Ubena Geoffrey Kamugisha anakiri kuwa huu ni wakati mgumu mno kuwahi kutokea, huku akieleza hatua mbadala kwa ajili ya kuondoa changamoto hiyo.
Lakini vile vile na kiangazi kimekuwa kirefu, kwa hiyo kumekuwa na hali ya ukavu, ukame, na sasa malisho yametoweka, ng'ombe wanakufa. Kwa kweli hali inasikitisha sana, hali ni ngumu, na kwa hiyo wananchi wanapata shida. Tunasikitika kama wananchi, kama wenzetu. Sasa ni hali ni ngumu. Jitihada mbalimbali kama viongozi, kwanza kuwaelekeza hawa wenzetu, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo yana unafuu wa hali ya hewa. Sasa tumesaidia kuwaombea katika maeneo mengine ili mradi waweze kupokelewa, na wale ambao wameweza kuhamisha mifugo wamehamisha kupeleka maeneo mengine.
Ahmad Nandonde, EATV, Bagamoyo.